Story ambayo imesheheni kwenye magazeti pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na mchezo wa jana ambao ulikutanisha Simba dhidi ya Mashujaa FC pale katika uwanja wa KMC Complex, na ni kitu ambacho pengine kina touch moja kwa moja hisia za watu especially mashabiki ambao wanafuatilia masuala ya soka, kwa sababu wao wanadai kwamba mwamuzi aliweza kuchezesha mpira pasipo haki kwa sababu aliweza kuongeza dakika 15, ametoa penalty ambazo hazieleweki na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nimepitia baadhi ya comments wanadai kwamba yule mwamuzi ni mwanachama, yule mwamuzi wa pembeni ambaye ni mshika kibendera line 2, sijui ndo line 2 sijui ndo line 1, inanichanganya. Kwa hiyo ni bwana yule ni mwanachama kabisa wa Simba na kadi yake imewekwa hadharani. Kwa hiyo ni katika tu kuweza kudadavua kilichotokea jana, ni kitu ambacho kina surprise sana, kuongeza dakika 15 kwenye mchezo, lakini pia kutoa penalty ambazo pengine zimeleta utata na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mchezo ujao watakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo wakiumana na JKT Tanzania. Kwa hiyo sidhani kama mpira wanaocheza ndo huu, kutakuwa na patashika nguo kuchanika pale. Inahitaji mwamuzi ambaye ni thabiti, yuko tayari kupoteza kibarua chake ili klabu ya Simba ishinde, kwa sababu inaonekana kupitia hali ngumu sana inapokutana na baadhi ya timu kama Mashujaa huwa inapata tabu sana. Sijajua ni kwa nini kukutana na timu kama Mashujaa, kukutana na timu kama Azam, ikikutana tuache Azam kwa sababu Azam ni timu kubwa pia ina wachezaji na imefanya uwekezaji mzuri, lakini ikikutana na timu kama JKT, ikikutana na timu kama Mashujaa, yani huwa heka heka zinakuwa ni nyingi na vitu vingine kama hivyo, wanashinda kwa papatu papatu mno. Kwa hiyo tusubiri tuone huo mchezo ambao unakuja utakuwaje, na huyu kijana ambaye amechezesha mpira jana naye tusubiri statement yake, maana sidhani kama atakuwa na kibarua kwa hali ambayo ilizuka jana ya sintofahamu, hali ya taharuki mpaka goalkeeper anapewa red card. Can you imagine? Kwa hiyo una maoni gani?